Mzigo unaanza, tunaona kuna mtu anagongwa vibaya mno na gari, alafu dereva akakimbia. Du, inatia huruma sana. Upande wa pili tunamuona huyu mchizi anaitwa Caleb. Mchizi ana majonzi sana, analia sana, ana maumivu kinoma ya kumpoteza mpenzi wake. Analia sana na amekumbatia picha mpenzi wake. Nje kuna mshikaji wake anaitwa Pasco ambaye anaishi naye kwenye hii nyumba. Mchizi alikuwa anamwambia hebu atoke nje, aache kulia, anajiumiza mwenyewe tu, yaliyopita yameshapita, ni muda wa kuangalia ya mbele tu. Lakini mchizi hakutaka kuelewa. Na upande wa pili kuna huyu dada anaitwa Maya. Yeye ni motivational speaker na hapa anarekodi video zake ili aweze kuzungumza na fansi wake. Anawaambia kwamba tatizo yapo tu na namna ya kupona zipo nyingi, unatakiwa kuyakubali matatizo yako alafu utafute namna ya kupona. Sasa akaingia huyu ndugu yake ambaye ni pacha wake anaitwa Naya. Akamwambia kama kawaida tena unarekodi video. Akamwambia kwamba yeye anatoka, ameshafanya kila kitu, anatoka, atarudi baadaye. Na bidada alivyosepa akaendelea kurekodi video yake. Akazungumza na washabiki zake akamwambia kwamba kama unataka mtu wa kuzungumza naye basi niko hapa, usijali, ni DM tu. Na huku upande wa pili kwa Caleb, mchizi amelala chini, yani amedevela, haelewi, amekunywa sana pombe za kutosha. Unajua stress za kumpoteza mpenzi wako, alafu mtu ambaye ulikuwa unapendana naye sana ghafla unampoteza. Ndicho hiki ambacho kimemkuta mchizi. Unaona anakumbatia picha ya mpenzi wake. Waulize wale malava boy na malava girl, nini kinatokea baada ya kupoteza mpenzi wako? Aidha awe amekufa au amepitia Caleb kwa sasa. Sasa Naya ni mtu wa kutoka kwenda klabu, kulewa na nini na vitu kama hivyo, anapati na nini. Dada yake ni mtu ambaye anamuhusia sana ndugu yake asifanye kipuuzi. Tangu mzee wake alipofariki amekuwa mtu mshenzi na anafanya masuala ya kipuuzi, lakini Naya huwa hapendi kabisa mahubiri ambayo dada yake anamuhubiria, anaona anamzingua tu. Huku kwa Caleb, mchizi amelala kwenye sofa na amekumbatia simu ambayo juu kuna picha ya mpenzi wake. Pasco akachukua na mchizi akampokonya. Pasco akawa anamwambia mshikaji wake kwamba anatakiwa kupona, yaliyopita ameshapita, hebu atulie, maisha mengine lazima yaendelee. Lakini Caleb anasema hataki kuelewa chochote, anachotaka ni Sara wake aweze kurudi. Mchizi alimshauri sana mshikaji wake. Na upande wa pili kwa Maya, anakumbuka kwamba daktari alimwambia kwamba miguu yake haiwezi kupona, labda afanyiwe operation. Lakini Maya kitendo cha kufanya operation anaogopa sana na analia kinoma. Tutajua huko mbele kwa nini amekuwa mlemavu wa miguu. Na leo anarekodi video yake hapa, lakini mdogo wake Naya ni anapati, anacheza mziki na nini, makelele tu. Ikabidi amfuate Naya na akamwambia aache kupiga makelele, hawezi hata kurekodi video zake. Naya akamwambia wewe haufanyi chochote hapa ndani, unachokijua ni kurekodi video asubuhi, mchana na jioni, alafu unalala. Mimi nafanya show zote za humu ndani, napika, nafanya usafi na kila kitu. Wewe kazi yako ni kulala tu humu ndani na kujirekodi video. Niache nifanye maisha yangu. Kila mtu ana maisha yake. Na upande wa pili, mchizi leo Caleb ametoka nje. Na mshikaji akafurahi sana Pasco, mshikaji wake ametoka nje. Akamwambia wacheze pulu. Kujaribu kucheza pulu hivi mchizi ameshindwa. Ikabidi arudi ndani tu, anaangalia picha ya mpenzi wake, anaumia sana. Anamkumbuka kinoma. Na leo akawa anasikiliza sauti ambazo Maya anazirekodi na kuposti mtandaoni. Mchizi ikabidi amDM Maya. Wakaanza kuchati pale, huu unaitwa nani? Mimi naitwa Maya, naitwa Caleb. Wakapiga story hapo. Na mwisho mchizi akaonekana ametoka online. Bidada akamuuliza bado upo? Na huku tunaonyesha kwa mchizi bado ana stress na anaangalia picha ya mpenzi wake. Sasa narudishwa nyuma namna ambavyo Caleb alikuwa akipendana na mpenzi wake Saraha. Mapenzi yalikuwa ya moto kweli, penzi kilo 350. Mapenzi ni yale yale mpaka mchizi Pasco alikuwa anawaonea wivu. Wanamwambia fanya tu na wewe utafute mpenzi, mapenzi ni raha sana. Ila mchizi anaona wanamzingua sana. Hivi unajua umepata mpenzi wa kufanana naye, namna ambavyo mapenzi yanakuwa. Usiombe ukapata mtu ambaye unapendana naye sana alafu akaja kukutoka kwenye mazingira ya ghafla sana. Inauma kinoma. Ndio hichi ambacho mchizi alikipitia. Namna ambavyo alikuwa akipendana na mpenzi wake Saha, haikuwa rahisi sana kwake yeye kuweza kusahau kile ambacho kimetokea.
Ni walikuwa wanapendana sana sana, lakini mpenzi wake ndo hivyo tena amempoteza. Sasa leo mchizi amerudi nyumbani getoni, kila akichungulia hivi mtafuta sana mpenzi wake hayupo. Amemtafuta bafuni lakini hayupo. Akakuta barua Sarah ameandika kwamba sorry sorry, kama unasoma barua hii basi ujue niko hospitali, niko kwenye operation. Miezi mitatu ya kuumwa sana na nikawa naigiza kuwa niko sawa. Ninaumwa sana na sasa nimeenda kwa ajili ya kufanya operation. Mchizi alipagawa kutoka nje spidi spidi anakimbia. Pasco akawa anashangaa na shida gani, ikabidi amkimbilie kwa nyuma. Hivyo ndivyo namna ambavyo mchizi alimpoteza mpenzi wake. Aliendaga kwenye operation na hakurudi. Ikabidi amsimulie Maya kwamba alipoteza mpenzi wake, tangu hapo imekuwa ngumu kupona kwenye hiyo trauma. Anamkumbuka sana mpenzi wake. Sasa wakawa watu wa karibu sana, wanapigiana simu na nini, stori za hapa na pale, mambo kibao yanaendelea, yani ukaribu kati yao umeongezeka. Mchizi Caleb anamtumia Maya kama sehemu ya yeye kupona, na Maya naye anafanya kazi yake kumsaidia mchizi aweze kupona kwenye kile ambacho anakipitia. Sasa Pasco amepoa hapa, mshikaji wake anashuka kutoka juu, anasikiliza sauti ya Maya. Pasco alifurahi sana kuona mshikaji wake ameanza kurejea, na akamwambia, tangu umeanza kusikiliza hii sauti ya huyo mwanamke, kwa sasa umekuwa mtu fulani hivi, umeanza kurudi yule Caleb ambaye mimi namfahamu, na nahisi unampenda huyo msichana, sio kwa hilo tabasamu ambalo naliona. Mchizi akamwambia amesikiliza public speakers wengi na motivation speakers wengi, lakini huyu Maya ni wa tofauti, ana energy ya kipekee sana, amevutiwa naye kwa sababu akisikiliza namna ambavyo anazungumza anavutiwa naye. Kwa hiyo ni mtu wa tofauti, wala hampendi, ni vile tu anapenda namna ambavyo anaongea. Sasa Maya amemfuata Naya, wakawa wanapiga story, na Naya akawa anamuuliza dada yake yuko wapi mpenzi wake. Kuna mwanaume ambaye anaongea naye sana, asimfanye kama mtoto, anajua kila kitu, sio kwamba kwa kuwa akai humu ndani muda wote ajui kinachoendelea, anaelewa na anajua kila kitu ambacho kinaendelea kuhusu dada yake. Maya akasema sio mpenzi wake. Maya akasema sio mpenzi wake, ni miongoni mwa followers wake wana matatizo, na yeye anachofanya ni kumsaidia tu, hana mahusiano naye yoyote yale. Na Maya akamwambia ndugu yake waweze kukaa pamoja basi leo wapige story. Naye akawaka sana akasema siwezi kupiga story na wewe. Sasa hivi utaanza kunihubiria masuala ya dini na kifuatacho utaniambia nimkabidhi maisha yangu Yesu. Hiko kitu mimi sitaki. Siwezi kupiga story na wewe kabisa yani. Maya akamuomba sana mdogo wake wapige story, lakini naye akachomoa akasepa. Sasa leo Maya na Caleb wanawasiliana kama kawaida ambavyo kila siku wanafanya. Na kwenye kuwasiliana naye akatokea akamwambia mdogo wake, naona unazungumza na mpenzi wako. Maya akakata sauti na akamwambia sio mpenzi wake, ni rafiki yake. Kwa namna nyingine anaweza akasema kama ni followers wake ambaye anajaribu kumsaidia tu, ana matatizo. Wakaendelea kuongea kwenye simu na mchizi akamwambia imekuwa muda mrefu sana wanaongea tu kwenye simu, maongezi bila kuonana. Basi yeye akaomba watoke date waweze kuzungumza, waonane wazungumze. Yaani mchizi kama alivyoambiwa na Pasco, kama ameanza kumuelewa bidada. Maya alibaki kushangaa sana na kustuka. Itakuwaje akienda kuonana naye na hali aliyokuwa nayo? Akamwambia atamjulisha, acha afikirie. Sasa naye leo anatoka akamfuata dada yake, ila kila anavyomuongelesha anaonekana ni mtu fulani hivi ana stress kinoma. Na Naya akamwambia amwambie yeye labda leo anaweza akamsaidia chochote kile, asimdharau. Maya akamwambia yule mtu ambaye naongea naye unasema mpenzi wangu ameniambia nikaonane naye, yani amesisitiza tutoke deti. Naye akasema nenda tu, ila Maya akasisitiza kwamba kwa hali aliyokuwa nayo hawezi kwenda kuonana naye. Hivyo Maya akamuomba mdogo wake aende yeye badala yake kwa sababu ni watu ambao wanafanana sana. Naye akasema sahau, hawezi kwenda. Naye akamkazia dada yake kwamba hawezi kwenda, ila Maya akamwambia kwamba atamlipa. Naye akamuuliza kiasi gani, akamwambia atamlipa 100,000, ila naye akasema ni 250,000 ndio ambao anapata kwa kazi yake moja ya umodo kwa siku. Ila Maya akasema basi nitakupa 150,000. Naye akasema kwa sababu sisi ni ndugu na tunafanana, nitakusaidia hilo kwa sababu ya undugu wetu tu tuliokuwa nao. Basi Maya ikabidi akubaliane naye 150,000. Naye akasema nipe details za huyo jamaa. Huku upande wa pili mchizi anarukaruka kinoma na furaha, bidada amekubali watoke, walifurahi kinoma. Wakapiga stories za hapa na pale. Sasa leo Naya ndo anarudi hivyo kutoka deti.
Maya ana shauku kinoma ya kujua kile ambacho wamezungumza. Akamwambia nimezungumza naye, lakini na sasa hivi nataka nikapumzike. Niache basi nikapumzike, tutaongea. Maya alimuomba sana mdogo wake amwambie kile ambacho wamekizungumza na nini kimejiri huko. Lakini naye anamkazia dada yake, anamwambia amechoka, anataka kwenda kupumzika. Wameongea tu kawaida, jamani fine guy yuko vizuri tu, hakuna chochote kile. Huyu Naya huyu na mashaka naye. Na huku kwa Caleb anafurahi kinoma. Anamwambia Pasco kwamba amekutana naye, demu yuko msupa kinoma, yuko vizuri, anavutia, rangi iko fine, yani ni demu fulani hivi amenyooka, demu wa kwenda. Alikuwa anafurahi kinoma. Basi akamwambia aendelee naye, kama amemuelewa aendelee naye. Na huku upande wa pili Naya ikaa anakula, lakini anaangalia picha za mchizi Caleb. Huyu Naya asije akamdouble cross dada yake tu, maana kwa namna anavyoangalia picha na hilo tabasamu sio poa. Sasa na leo Naya amekuja nyumbani kwa Caleb. Na mchizi akamkaribisha akamuuliza anatumia kinywaji gani. Bidada akasema ampe maji. Caleb akamwambia ajisikie nyumbani asiwe na wasiwasi. Na bidada akasema kama ni hivyo kaniletee bia. Caleb akashangaa, bia? Akasema bia tena ya baridi. Na mchizi akaenda kuchukua bia akamletea bidada, wakapiga sana story. Baada ya bidada kusepa, mchizi akakutana na mchizi wake Pasco. Akawa anamwambia yani amekutana na watu wawili tofauti. Maya kwenye simu na Maya wa live ni watu wawili tofauti. Akamwambia imagine tunazungumzaga kwenye simu ni mtu ambaye anazungumzia masuala ya afya na nini, lakini nimekutana naye live ameniomba bia, na sio moja, amekunywa karibu kreti zima liishe. Lakini mchizi akamwambia labda kwa sababu anakuwa comfortable sana akiwa na wewe. Mchizi akabaki kushangaa tu, sawa, na akamwambia ampe muda. Sasa leo naye amekuja tena kwa mchizi. Sasa kwenye kuongeaongea, mchizi akamgusia bidada kwamba urafiki wao ni mzuri sana. Bidada akamuuliza urafiki? Mchizi akasema wewe si ndio ulisema urafiki ni bora kuliko kuwa na mahusiano? Na mchizi ikabidi amfungukie bidada kwamba anampenda sana. Na naye akakubali, akamlamba busu mchizi siku ya kwanza tu kukutana naye. Akasema hakudhani kama angemwambia kwamba anampenda. Na akamwambia kwa kuwa sasa tumekuwa official wapenzi, naomba simu yako nikupe namba yangu official ambao unapatikana ili usichanganyikane. Kuna namba ambayo natumia kule Instagram na namba yangu official. Akachukua simu ya mchizi akaandika namba yake ambayo ndo atakuwa anapatikana. Upande wa pili tunamuona Maya yuko nyumbani analia kinoma. Akamuuliza kwa nini analia? Akasema akaunti yake ya Instagram imeshushwa. Alimpa pole sana dada yake. Alimhurumia sana akaunti yake baada ya kushushwa. Ila dada yake akasema manager anapambana kuirudisha. Na leo naye akaja tena kwa mchizi. Piga sana story, mchizi akamuuliza kwani siku hizi aposti vile vitu vyake vya motivation speaker? Bidada akasema akaunti yake imefungiwa, kwa hiyo meneja wake anapambania itarudi. Mchizi akamwambia wewe umefocus na masuala yako ya umodo. Naye akastuka akamwambia unajua kama mimi nafanya masuala ya umodo? Akamwambia najua na naona akaunti yako nyingine ya umodo. Basi naye akaanza kujitetea hapo kwamba kwa kuwa alikuwa anafanya vile na alikuwa na passion ya umodo, ikatokea kampuni fulani ikampatia dili la umodo, kwa hiyo hakuweza kulikataa, akaamua kuendelea nalo tu kuwa modo. Huyu Naya snitch sana, amemsaliti dada yake baada ya kuaminiwa yeye amemsaliti. Lakini Caleb aliendelea kumwambia Pasco namna ambavyo mambo yanaenda. Hamuelewi kabisa Maya. Yaani ni Maya wawili, akikutana naye wa kwenye simu na live ni vitu viwili tofauti. Akikutana naye live anaishiwa kabisa morali, haelewi kabisa. Sasa leo Maya akapigiwa simu akaambiwa akaunti yake imerudi. Alifurahi kinoma na akamwita ndugu yake, ila akakumbuka kwamba sio mtu wa kukaa nyumbani, ni mtu wa misele. Akachukua simu akarekodi sauti akamtumia mchizi kwamba akiwa online basi amemtumia location aende nyumbani kwake akamuone wakazungumze. Hakutokuwa na msala kweli hapa, tutaona mbeleni. Mchizi kabidi afike nyumbani. Kufika anashangaa anamuona Maya yupo kwenye wheelchair. Akawa anamshangaa kinoma, imekuwaje Maya yupo kwenye wheelchair na jana tu ameonana naye? Akamwambia mimi ndo nimekuita na mimi ndo Maya. Nilitaka uone hali halisi namna nilivyo. Akamwambia nilikutana na wewe jana tu natembea. Akamwambia jana? Na kidogo Naya akaingia.
Akamuuliza, umefuata nini nyumbani kwetu na umepajuaje hapa nyumbani kwetu? Maya akamwambia yeye ndo amemtumia address. Caleb alilaumu sana kwa nini walikuwa wanamtumia. Akawa anauliza sasa hapa Maya ni nani? Maya akawa anajitetea kwamba yeye ndo Maya. Lakini mchizi akaona miyeyusho hii, akasepa naye akamfuata kwa nyuma. Mchizi akarudi nyumbani amepagawa kinoma. Hata mimi ningepagawa, nisingeamini nilichokiona. Baada naye kurudi akawa anamlaumu dadake kwa alichokifanya, na Maya akawa anamlaumu mdogo wake kwa kile ambacho alichomfanyia. Alimwamini akamwambia aende akakutane na mwanaume wake, lakini yeye ameamua kusepa na mwanaume wake. Naye akamwambia dadake, kama kawaida unanijua, nikihitaji kitu nitakiendea na nitakipata. Nimemwona mwanaume mzuri, nimempenda, nimemfuata na nimempata. Maya alimaindi kinoma, akamrusha mto, naye akageuka na chupa. Upande wa pili Caleb anamsimulia Pasco kila kitu ambacho amekutana nacho. Akamwambia Maya wa kweli anatembelea wheelchair na aliyekuwa anakuja hapa ni Naya ambaye ni pacha wake. Nimevurugwa kinoma hapa. Nahisi kuna kitu hapa. Pasco akamwambia kwa kuwa hali alionayo ndo hiyo, basi hakutaka umuone kwa hali ile. Ndio maana akamwagiza mdogo wake aje uonane naye. Huku Maya akamuuliza mdogo wake, unataka kunipiga na chupa kwa sababu ya mwanaume? Naye akamwambia dada yake, hata ungekuwa wewe ungefanya hivyo. Na Maya akasema, leo nimechoka, acha nikwambie ukweli. Unajua mimi nipo kwenye wheelchair kwa sababu yako, na wewe ndo chanzo ya hivi vyote kutokea. Unalijua hilo? Maya aliamua kufunguka kwa mdogo wake, naye akapagawa. Kwa nini yeye ndo sababu? Unakumbuka ile siku ulitoka hapa nyumbani ukaenda huko ukalewa pombe ukawa hata kutembea ujiwezi? Nikapigiwa simu, ndo siku nilitoka hapa nyumbani na kuja kukufuata mdogo wangu usidhalilike. Ila nilipokuwa njiani wakati nakuja ndio nikagongwa na gari na ndio maana niko hapa. Kwa hiyo mwanzoni kabisa mwa movie Maya ndo aligongwa gari akiwa anaenda kumsaidia ndugu yake akiwa amelewa. Naya alivurugwa kinoma kwa machafu yote alomfanyia dada yake, kuto kumheshimu, kumdharau. Lakini dada yake alikuwa ni mtu ambaye anampambania sana, alikuwa anajilaumu sana, ni mtu mwenye kujilaumu sana. Na huku kwa mchizi na yeye haelewi, amechezewa hisia zake. Maya na yeye ni analia tu. Mchizi hadi akaamua kuangalia picha ya mpenzi wake Sara. Maya akawa anajifungia chumbani na naye anagonga sana mlango, lakini dada yake hataki kufungua. Alimuomba sana msamaha, lakini dada amekaza hataki kumfungulia. Huku kwa mchizi anacheza pulu, maisha mengine yanaendelea. Lakini Pasco anamshauri sana aende akaonane na Maya wa ukweli, azungumze naye. Anampenda, na mchizi na yeye anajua kwamba mshikaji wake anampenda Maya. Lakini mchizi alikuwa anakaza sana, hataki kuelewa. Sasa leo Naya akaja hadi kwa Kalebu. Ikabidi amwambie ukweli wote kwamba yeye ni Naya na dada yake ndio Maya ambaye alikuwa anazungumza naye. Yeye anajilaumu sana kwa vitu vingi ambavyo amemfanyia dada yake. Akamuomba sana mchizi aende kwa dada yake. Yaani kama kuanzisha upendo basi akaanzishe na Maya wa ukweli, kwa sababu anajua anampenda sana Maya. Basi akaja nyumbani akamuomba sana msamaha dada yake, ila dada hakutaka kumuelewa. Akamwambia kuna mtu anataka kukuona. Akaingia Kalebu. Mchizi akamuuliza kwa nini alifanya alichokifanya, ila bidada akasema hakutaka amuone kwenye hali kama hii ambayo yuko nayo. Mchizi akamwambia, unahisi hiyo hali uliyokuwa nayo kwangu ni kitu chochote kile? Mimi sijali, hata ukawa mlemavu vipi, mimi nimekupenda kama ulivyo. Lakini Maya akasema hataki kuwa mzigo kwake, hatembei, ni kukaa tu kwenye kiti, aende akapendana na watu wenzake ambao ni wazima, yeye hataki kumzigo kwake. Mchizi alimuomba sana bidada, lakini Maya alimtolea nje mchizi. Na leo naye akampigia simu dada yake, alimuomba sana msamaha, omba sana msamaha. Lakini huku mchizi akiwa nyumbani alikuwa anaendelea kusikiliza sauti ya kipenzi chake Maya. Unajua penzi kikohozi, haliwezi kufichika. Na leo tunamuona Naya anashuka mkuku mkuku kwenda kufungua mlango, na akaingia Kalebu. Akawa anamuuliza Maya yuko wapi? Maya yuko wapi? Niambie Maya yuko wapi, au nipeleke sehemu ambayo alipo. Na bidada akasema niahidi kwamba nikikwambia Maya alipo hutoenda kusumbua kule, hutofanya vuruga. Akaambiwa Maya yuko hospitali, ameenda kwa ajili ya operation. Alilalamika kwa nini hata hakumwambia. Na bidada akamwambia basi atampeleka. Akampeleka. Na leo tunamuona mchizi anaongea na mtu kwenye simu, anamwambia Maya yupo kwenye hali mbaya sana, Mchizi akavurugwa kinoma na akamwaga mchizi wake Pascal kwamba Maya yuko kwenye hali mbaya sana, anataka kwenda kumuona. Mchizi akamwambia twende wote, na alipofika akamkuta Maya akiwa amekaa. Akamuuliza Maya yuko wapi? Na bidada akawa anamwambia mimi ndo Maya, ila mchizi akawa anamwambia acha utani Naya, Maya yuko wapi? Maya akawa anamwambia mimi ndo Maya. Na Naya akatokea ndani akamwambia kwamba huyo ni Maya na mimi ni Naya. Mchizi akamuuliza Maya sasa hivi anasimama? Akamwambia ndiyo. Akamkumbatia bidada akahisi maumivu akamkalisha chini. Kumbe bidada aliendaga kufanya upasuaji ambao alikuwa anaogopa miaka yote ile. Bidada akamshukuru sana mchizi kwa kuwa amemuokoa na amemsaidia kuweza kupona. Mchizi akamwambia anampenda sana, na bidada naye kufanya ajizi akamwambia anampenda kinoma noma, winja winja ile ile. Huku Naya ni anawazumu tu. Naya bwana ana kajicho fulani hivi. Mtoto mtoto kweli. Sawa. Mpaka hapo mimi nimeumaliza huu mzigo. Niandikie umeonaje huu mzigo. Lakini pia nakuomba usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare ili mzigo uwafikie watu wengi zaidi na familia yetu iweze kukua. Kadri unavyowafikia watu wengi zaidi na mimi ndio napata nguvu ya kuendelea kuwaletea vigongo vizuri zaidi wadau wangu wa Kusini Icon. Asanteni sana kwa muda wenu. Mimi ni Majis Junior. Till next time. Ciao.